Sio rahisi kupenetrate kwenye soko la Bongo Flava, lakini ukifanya hivyo basi utakuwa ni moja kati ya watu wenye bahati kubwa sana. Baada ya kufanya vizuri na ngoma kama Harness, msanii anafahamika kama LOUI kutoka Bongo ambaye ana vionjo vya muziki kutoka Nigeria na sehemu nyingine za Afrika, kiasi kwamba watu wakasema kwamba huenda huyu jamaa sio mbongo. Lakini sasa hivi kuna hiyo video umetoka kuitazama hapo, inamhusisha LOUI akiwa pamoja na Harmonize, wanaonekana wako studio na wanaonekana kudance na kuisikiliza ngoma ambayo huenda wanaifanya na inatarajia kutoka next time ama muda ujao baada ya kuposti hiyo video. Kwa haraka haraka bado haijajulikana ni nani mmiliki wa hiyo ngoma na ngoma inaitwaje na studio ni za nani. Tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa akiendelea kufanya kazi na watu tofauti tofauti, huku naye LOUI akiendelea kufanya na watu tofauti tofauti kazi zake, lakini pia akiwa amejitengenezea rigas ya kutoa ngoma ambazo watu kwa haraka haraka wamekuwa wakihisi kwamba hizi ngoma zimetolewa ama kuimbwa na wasanii wa nje hasa nchini Nigeria. Tangia kutoka kwake LOUI ameendelea kufanya vizuri kutokana na style ya muziki ambayo anafanya, na sasa hivi huenda wakafanya Afro Bongo, yani ni muziki fulani una mawazo ya Kiafrika lakini pia una maadhi ya Kitanzania. Kama itafanikiwa hivyo, basi hii huenda ikawa featuring ya kwanza kubwa kwa LOUI kutoka kwa msanii wa Bongo na hasa CEO wa Konde Music Worldwide. Hapa tunamzungumzia Harmonize aka Konde Boy, na jina la wimbo na umefanya chini ya nani, basi utajulikana pale utakapokuwa unakaribia kuwa released out, kwa sababu ndivyo wasanii wetu wameendelea kufanya hivyo katika industry hii, na pale ambapo wanakuwa na project yao, basi pia huwa wanafanya siku na ya utambulisho na pia kuweza kuirelease out na watu kuweza kuipata. Kwa kwanza kupata burudani inside and out. I sign out. Bye bye.